Mtazamaji wa Uhondo Online TV, karibu kwenye kipindi cha The High Table. Tumekutana na watu kadha wa kadha, watu mbalimbali, viongozi wa serikali, lakini pia viongozi wa taasisi mbalimbali za umma, lakini pia na binafsi. Lakini pia tulikuwa na watu wengine maarufu zaidi, wasanii wa kila maeneo. Lengo la High Table ni kuongea mambo mengi kwa kukutana na maeneo ambayo wanayaongoza au maeneo ambayo wanayafanya kazi. Naitwa Brighton Masalu, mwenzangu ni Fadhili Komba. Leo ofisini nipo na huyu ni msanii mchekeshaji wa kutoka kundi la Watu Baki, lakini pia ni mwanahabari huyu Humphrey Richard kwa maana ya MC Kisori. Kwanza karibu sana hapa Uhondo TV, MC Kisori.
Asante. Asante sana.
Ndio. Kwanza kabla ya mambo mengi sana, ni changamoto iko wapi mnakutana nayo kwenye, kuna makundi mengi sasa hivi ya uchekeshaji. Kuna nyinyi Watu Baki, kuna wasi wa Sakatonge, kuna watu wasi Chekatu nadhani watu kama hao. Changamoto mnakutana nayo wapi kwamba sasa ushindani ule kwamba sasa ushindani huu tunaukabili kwa namna ipi? Tuende kwa Kisori.
Ushindani unaukabili baada ya kujua misingi ya biashara yako.
Okay.
Unatakiwa usimamie kile mnacho tuseme nini, tunasema market identity, alama yako kwenye soko ni ipi, ili uweze kufanya kitu tunasema competitive position, ili ujiweke kwenye position fulani katika ushindani.
So, yes.
Kwa ukishatambua hilo, inakuwa ni rahisi kujua unakuja na mbinu gani, unataka nini.
Na unataka nini?
Kwa sisi tushatambua hilo, kwa hiyo ili tuweze kujitofautisha na wengine, tumejikita kwenye ubora wa content.
Okay.
Hilo ndio tuliojikita nalo zaidi.
Na mnatumia vigezo gani kumpata mtu, kumsajili mtu kwenye kundi lenu la Watu Baki? Kwa sababu kama ulivyosema kuna misingi ambayo inaongoza, kuna kanuni ambazo zina ambazo mnazo kama kundi ili mwe tofauti na makundi mengine ya uchekeshaji kwa maana ya stand up comedy, sawa? Ili mtu msajili kuja kwenye kundi lenu la Watu Baki, mnatumia yaani mnazingatia nini zaidi au mnaangalia nini zaidi kwamba huyu mtu anakidhi vigezo vya kuwa mwenzetu kwenye Watu Baki?
Kwanza uwezo wake wa kuwa na story ambazo ni original, ambazo si za kukopi, si za kugushi, na pia sio za kufikirika sana, yani ziwe zina uhusiano na yeye. Na tukishaiona hiyo test ipo, tunampitisha kwenye kitu kimoja tunakiita workshop.
Nini hicho?
Workshop ni mafunzo, training ambayo tunaifanya, ambayo itamruhusu mafunzo maalum ya stand up comedy.
Haya ni mafunzo maalum sasa.
Na katika hayo mafunzo hatumfundishi tu, kwanza hatumfundishi mtu kuchekesha. Hiyo niseme. Tunachokupa ni guidance. Yaani lazima wewe kwanza uwe na kitu, yani uwe na kitu cha ucheshi, uwe ni mcheshi kiasili kwanza.
Kiasili.
Na kusema mcheshi sio maana yake kwamba ukikaa na watu tu ukaongea watu wakacheka. Mimi naweza nikakaa na wewe na nisikuchekeshe. Lakini uwe na uwezo wa utunzi wa ucheshi. Tukishaona hicho kitu unacho, sasa tukupitia ile workshop tunaanza kukupa exposure na ufahamu zaidi wa comedy. Na tunafanyaje? Kuna document utasoma, kuna vipindi utaangalia, utafanya sana mazoezi. Kwa hiyo watu sisi wanaokuja kuperform kwenye show yetu, kabla hajapanda pale ameshafanya mazoezi mengi sana. Hii sasa hapo tukishajiridhisha ndio tunasema huyu sasa ameiva. Na ukishamaliza kupita hiki kipindi cha workshop, na hii workshop haina kipindi maalum, inategemea na uwezo wako.
Okay.
Kuna watu ambao wanatumia muda mfupi wana master, kuna watu ambao wanatumia muda mrefu, haina shida.
Mrefu. Sasa si kwamba mtu ambaye anatumia muda mrefu maana hana kipaji cha halisi, ni maana anajifunza kuchekesha sasa maana yake.
Sasa huyu unajua, tuseme anayechukua muda mrefu kwa namna moja ama nyingine anakuwa bado anakuwa anachelewa kupata zile mbinu za kuchekesha. Anaweza akaongea kabisa kitu kinacho ambacho unaona sasa hii kitu kinachekesha, ni kizuri, lakini jinsi anavyokiwasilisha, unajua mbinu iko hapa ya kuchekesha, ni mpangilio wa maneno.
Vizuri, lakini kumbe kuna mbinu pia si mambo. Okay.
Yes.
Kwamba maneno fulani yanakuwa yana mpangilio maalum fulani. Okay.
Ndio.
Walisema kwamba jambo hili limeanzia Kenya zaidi kwa upande wa uchekeshaji wa mjukwaani. Mlichukua Kenya Maana Wakenya ndio walianzia kule zamani. Hili walisumbui hili kwamba mmeiga Kenya au kweli ukoje?
Ukiangalia unajua stand up comedy ukiangalia imeanza kama 2010 Tanzania.
Kwa Tanzania hapa.
Kuna mtu mmoja alikuwa anafanya anaitwa Evans Bukuku, na wakaja wakadevelop group moja inaitwa Vuvuzela mpaka pale 2012 13 hivi 14 wakawa wamepotea. Baada ya pale ndio tukaja kuzaliwa kizazi chetu sisi.
Okay.
Na hiki kipindi kwa mfano mimi nimeanza 2015 nikiwa na MC Pilipili ambaye pia ni mzawa hapa Dodoma.
Ndio. Okay. Kabisa ya.
Nimeanza naye yule ambaye pia naye alipitia kwenye hii Vuvuzela nayokuambia ya nili Evans Bukuku.
Ndio.
Ukiangalia kuanzia 2010 mpaka leo 2024 ni miaka 14. Ila Wakenya walianza zamani zaidi. Takriban sasa hivi wana platform kama Churchill inafika miaka takriban 25 plus.
Yaani walianza zamani sana kabisa.
Kwa hiyo kwa sehemu moja ama nyingine unaweza kusema kwamba ni kacha ambayo kwetu pia imekuwa ikikua taratibu. Siwezi kusema kama vile tumekopi moja kwa moja. Hapana.
Nazungumzia idea ile.
Idea yes. Hatuwezi kusema tumekopi. Ila sema kwamba imechelewa kukua kwa Tanzania.
Kwa Tanzania. Hapo sawa ndio.
Imechelewa kukua, lakini hatujakopi kwa sababu kila jamii ina ucheshi wake.
Kabisa ya tamaduni zake.
Tungekuwa tuna copy, tungekuwa tunaongea story za Wakenya au kwa mtindo wa Kenya.
Wa Kenya.
Yes, hatujakopi, sema tu tumechelewa.
Mwanzoni niligusia swala la vikundi vingi ambavyo viko hapa Tanzania vya uchekeshaji. Kuna nyinyi, kuna Sakatonge na watu wengine, watu kama Cheka Tu. Na hivi mahusiano yanakuja sasa hivi kati ya nyinyi watu baki na Cheka Tu, kwa sababu nakumbuka naelewa kidogo zamani mlikuwa na mahusiano ya karibu sana kati yenu nyinyi na watu wa Cheka Tu. Mnahusianaje kwa sasa? Ama mnafanya kazi kwa namna gani? Na mimi ushirikiano ukoje kati ya nyinyi watu baki na watu wa Cheka Tu?
Kama ukiongelea watu baki na Cheka Tu, sisi ni washindani.
Ndio.
Sisi ni washindani. Na ushindani wetu sisi huko kwenye jukwaa. Tukikutana mtaani tunasalimiana, tunapiga story. Tukikutana kwenye jukwaa tunashindana kabisa. Yaani kwenye kazi hatuna yes, kwa sababu unajua watu baki, labda nikurudishe kidogo nyuma, watu baki ni zao la Cheka Tu.
Na zamani mlikuwa kundi moja zamani. Karibu sana. La Cheka Tu ndio.
Tulikuwepo sisi Cheka Tu, kuna vitu hatukuweza kukubaliana, tukaondoka, ndio tukaenda kuzalisha.
Okay. Vyanzo vikawa ni vingi lakini kimoja tu, je, ni maslahi? Kwa nini mlitengana na Cheka Tu?
Hapana. Na watu wengi wanadhani ni maslahi.
Ni nini hicho? Karibu sana.
Hatujawahi kuwa na shida na maslahi na Cheka Tu. Ilikuwa mazingira ya kazi. Ubinafsi, tunajua ni term nini, ubinafsi. Niseme kukosa mwelekeo, maono ambayo yana mwelekeo. Yes. Ala, niseme hivyo vitu viwili.
MC Kisori, ukija kwenye swala la binafsi, obvious unagusa maslahi ama una nini?
No. Ulikuwa ni, ngoja nikwambie mimi
Binafsi gani unazungumzia? Yes, karibu sana. Kwa sababu na hili swali na kidogo nalikazia kwa sababu makundi mengi ya sanaa sio tu nyinyi, iwe mziki iwe makundi ya uigizaji na kadhalika, yanavunjika kwa sababu ya jambo kubwa kama hilo la maslahi.
Cheka Tu sisi tumefanya Cheka Tu.
Kwa hiyo tunaposikia story ya Cheka Tu na watu baki, kwa hiyo akili zetu na kule kule.
Yaani unajua tuliwahi kulielezea hili jambo vizuri, leo nitalirudia nikwambie. Hatujawahi kuwa na tamaa ya pesa, kwa sababu tulikuwa tushajua kwamba sanaa tunayoijenga itachukua muda mrefu. Tulifanya kazi Cheka Tu miaka 3 bila kulipwa hata shilingi moja.
Ilikuwa yani mlifanyaje? Yani how?
Lengo lilikuwa ni kwamba tunajenga tasnia hii
Kivipi? Kuitolea, kujitoa kikamilifu.
100%. Tulikuwa tunapanga viti, tuna kile kitu tunafanya sisi, hamna mtu mwingine anayefanya. Tunapanga viti sisi, tunagongelea mabango na nini, tunatengeneza matangazo sisi. Hatukuwahi kudai mia tukisema kwamba oya tunajenga hii kitu. Hatuna shida nani ameanzisha, ni ya kwako. Sisi tunachotaka tu ni kwamba tunachokifanya kitu tunakiamini. Si unanielewa vizuri?
Ndio.
Lakini ukafika muda kuna mikataba ilikuja hapo katikati tukaona haina maslahi. Lakini ukiacha hiyo mikataba, hata maisha tulikuwa tunaishi nyuma yalikuwa hayana maslahi.
Maslahi.
Na maslahi yenyewe nayo kwambia mimi sio ya kipesa, ya kwamba mimi kama niko hapa mbona sioni kesho kesho kutwa ikitokea hata fursa haitoweza kupatikana, kwa sababu kama hata kidogo cha maisha ya kawaida, ni mimi na wewe tunavyoishi tu, tunaishi katika hali ambayo sio nzuri. Je, ukipata kitu utaweza kunithamini?
Okay.
Si ndio? Sasa tukafika point ambapo tukasema, tukapata offer ya mkataba ambao ukiangalia terms za mkataba zilikuwa hazieleweki.
Lazima mazingira rafiki maana.
Ufafanuzi wa mkataba ulikuwa haueleweki.
Yes.
Tukasema bwana, naona sasa imefika hatua tukiingia kwenye mkataba itakuwa ni hatari sana kwetu.
Kwa tuishie hapa.
Tusiendelee. Tuishie hapa. Nyinyi endeleeni. Hii kama kampuni tumeshaisukuma, wacha na sisi tujaribu kivingine. Na kama sisi tungekuwa ni warafi wa pesa, tungekuwa ni tuna hamu ya umaarufu, Watu Baki singekuwa hapa. Ingekuwa imekufa mwezi mmoja baada ya kuanzishwa. Lakini Watu Baki inaweza kuambia ndio inayoleta, ndio iliyoleta mapinduzi yote hayo unayoyaona.
Kwa baada ya kuachana na kundi hilo la awali, sasa mkaja kwenye Watu Baki. Nani anakuja mezani na jina la Watu Baki, na kwa nini Watu Baki na si vinginevyo?
Watu Baki tulivyoondoka usiku wake tulikutana wote sasa. Jamani, tumeondoka. Actually sisi tuliondoka takribani, bro, huwezi amini, tuliondoka wote mpaka watu wa kamera, mpaka watu wa videographer, yani watu mpaka wa videographer, photographer, editors, tuliondoka wote bro.
Wangapi kwanza? Wangapi? Sasa maki kama mli karibu.
Yaani kule waliobakia sasa walibakia kama watu wawili, si mmoja.
Yaani kama vile kundi, yaani kama vile mmeamua kualisha
Tuliondoka wote, tukaachia uongozi.
sasa
Na comedian si mmoja alikuwa, wale si wawili. Na waliobakia ni wale comedian ambao walikuwa bado hawajapata nafasi wakati sisi tupo. Kwa wakaona tumebakia sisi ndio, waliambiwa kwamba nyinyi sasa ndio tutawafanya wale si wamejifanya na kiburi, nyinyi sasa ndio, kwa wale ndio walibaki.
Mkasepa wote.
Tukasepa wote. Kwa hiyo tukakaa pale sasa tukaanza, watu walianza kutaja majina tu.
Majina sasa
Sita comedy family, family nini, sijui nini. Kwa mtu aliongea pale. Watu Baki si kitu gani?
Watu Baki.
Sasa mimi ndio nilikuwa naandika ile majina. Sasa bahati mbaya naitafuta ile nanili yangu, notebook yangu, nilikuwa nimeandika list ya majina yote. Sasa ikawa umetaja ile Watu Baki. Mimi ikawa ime click.
Ni click.
Tukaanza kuchambua, tukawa tunakata. Mimi nikamwambia jamani, kwanza jambo la kwanza hatutaki jina la Kiingereza. Tunataka lile la Kiswahili.
Okay. Kwa maana utamaduni wetu.
Utamaduni wetu. Kwa hiyo tunakata, tukakata.
Kabisa.
Tukavuka ile Watu Baki, lakini nikarudi tena, jamani, hii Watu Baki jamani.
Watu Baki.
Watu wakasema lakini kweli. Tukasema sasa tukawa tunajiita Watu Baki, tuna maana gani? Tukaja tukasema, tukaipa definition nzuri.
Hapo sasa.
Watu Baki maana yake ni kwamba sisi hatuna uhusiano wa damu. Sisi kama comedian, kama kundi, wala sisi na mashabiki zetu wote na wanaofuatilia stand up comedy hatuna uhusiano wa damu.
Kama kundi.
Wote kati yetu sisi ni watu baki.
Baki. Watu baki.
Ila kinachotuunganisha ni comedy.
Okay.
Ndio ikaja ile neno watu baki.
Baki. Mwanzoni nilikuuliza kwamba swala hili la stand up comedy lilianzia Kenya kwa ukubwa zaidi na kwa upana wake zaidi.
Yes.
Nataka nijue kwa sasa hivi soko likoje kwa Tanzania hapa. Ukiingia tayari mko watu wengi, kuna Chikatu, kuna nyinyi Watu Baki, kuna Wasakatonge na kuna watu wengi wengi ambao pia wana makundi yao ya wachekeshaji. Soko likoje la aina hii ya comedy kwa maana ya uchekeshaji wa majukwani? Soko likoje na nadhani miaka miwili ijayo mtakuwa wapi kwenye industry hii? Sababu sasa hivi kila mtu anaibuka mchekeshaji, kila mtu ana simu tu fulani, ana simu kubwa na pia ana Instagram page mchekeshaji.
Sawa, sasa iko hivi. Hapa nikwambie kitu kimoja kwanza. Inabidi kwanza tutofautishe hawa wanaotengeneza maudhui ya mitandaoni, wale sio wachekeshaji wima. Wale ni wachekeshaji wa mitandaoni.
Ndio.
Wanatengeneza maudhui, unasema Ni online content creators.
Content creators. Creators, yes.
Wale sio wachekeshaji wima, wale ni wachekeshaji upande huo wa mitandao. Sawa? Hapo tuko sawa. Wachekeshaji wima wako wachache sana Tanzania. Hata wale ambao unaona wana perform wako wachache sana, kwa sababu wengine hawafati ile misingi ya stand up comedy, uchekeshaji wima
Ya uchekesha comedy, eh. Kuna mwenyewe pia kuna misingi yake thabiti kabisa.
ipo. Yaani huji kwenye stage kurukaruka tu kuongea chochote. Tunachokiona kwamba Tanzania tuna shida moja ya watu wakiona kitu kimekuwa ni maarufu, kinampa mtu umaarufu, wanakivamia. Ni jambo zuri, kwa sababu katika kuvamia wanapekana na watu ambao ni wazuri. Ukija upande wa soko, mimi ukiniuliza binafsi, stand up comedy imepata umaarufu. Tunasema stand up comedy popularity.
Ni kweli.
Bado tunachohangaikia sasa ni kuweza kupata a proper market value. Yaani sasa tunajaribu kutafutia stand up comedy thamani yake sokoni. Maana ukiangalia mwanzoni mtu alikuwa anasema siwezi kulipa mimi kwa ajili ya kuja kucheka. Huko tumevuka, watu wanalipa sasa hivi. Tukaja watu wanaanza kusema mimi nikimuita mchekeshaji naomba nikupe hela ya nauli. Huko tumevuka. Sasa hivi mtu anasema shilingi ngapi nikulipe? Sawa. Sasa hivi tunachohangaikia ni mtu ukimtajia amount. Sikujua bwana, kumbe gharama hivyo. Kwa hiyo tunachohangaika nacho sasa hivi ni market value.
Value hiyo.
Watu kujua kwamba unavoniita, ninavyokutajia, mimi mfano na charge kwa dakika.
Thamani ya soko lenu. Eh?
Na charge kwa dakika.
Kwa dakika. I see. Aha.
Kwa sababu natakiwa nihakikishe, unajua hata kwenye dakika lazima uhesabu umepanga punch ngapi. Yaani ndani ya dakika moja, zile sekunde 30. Natakiwa mimi nikipanda kwenye stage lazima na calculate sekunde 15 za kwanza lazima nianze kuona tabasamu.
Za mwanzo. Oh.
Kwa hiyo mimi naanza kucharge per minute. Sasa ukimwambia mtu anasema, "He? Unajua mimi ukiniita kwenye kuperform, si perform tu kwa sababu nina seti ziko ndani. Nina perform kutokana na wewe ulichoniitia.
Inategemea na event yenyewe, okay?
Kwa hiyo inabidi nikae tena event nakuuliza inahusiana na nini?
Na nini, okay?
Unataka kudeliver ujumbe gani? Kwenye hii mimi jukumu langu ni nini? Kwamba watu wakicheka niwe nimewaachia ujumbe gani?
Ujumbe gani? Okay, ni kweli.
Kwa maana inabidi sasa nianze kufumua na kutengeneza kitu kipya.
Kwa hiyo kama unachekesha, kama unalipa kwa dakika, maana ni kwamba comedy inalipa maana yake, si ndio?
Inalipa.
Sana.
Inalipa kwa wale ambao wamejipanga, inalipa. Inalipa, lakini tunachotakiwa kuhangaika nacho sasa ni sisi comedian kuwa serious na kazi. Tusilewe. Tusilewe na hicho kipato ama pesa tunazozitafuta. Na hata ambao wanakuja wasivutiwe na pesa tu. Wavutiwe na ubunifu.
Yeah. Mtazamaji wa Uhondo Online TV, ni MC Kisori ambaye tunazungumzia naye mambo kadha kadha, lakini nataka nijue kitu kimoja tu kwamba umesema unalipa kwa dakika. How much? Ni shilingi ngapi? Make ngoja, make ehe.
Mimi dakika inategemea na aina ya event. Ni kuanzia 50,000 mpaka laki dakika moja.
Kwa dakika moja. Ngoja kwanza. Kwamba dakika moja shilingi 50,000.
50 mpaka laki.
Kwa hiyo kama ukiperform nusu saa 100,000 I say.
Piga mahesabu. Kwa sababu gani nikwambie hivyo? Mimi itanibidi hiyo seti ambayo nitatengeneza dakika 10. Itanibidi nisome, nijue hicho unachoniambia. Sawa? Itanibidi nikae nitunge, itabidi nikae nifanye mazoezi. Na hivi vitu vyote vitatu inawezekana nisivifanye peke yangu. Inawezekana nikawa na timu ya watu watatu wanne ambao nimwambia jamani nina issue hapa, tukae.
Kwa hiyo mzee, sasa hivi makazi ni bora, usafiri safi kabisa sasa hivi, si ndio?
Nashukuru Mungu mambo mimi niliyasoti zamani.
Mafanikio safi kabisa. Na sio kwa sababu ya comedy. Si ndio? Sio kwa sababu ya comedy, si ndio?
No, yeah, actually yes, comedy imenisogeza sana.
Maswali mawili ya mwisho. Tuanze kwa jirani zenu wa Kenya. Nani anakuinspire kwa Kenya na Uganda pia? Kwa sababu wale nafikiri walianza.
Mimi labda nikwambie very honest. Kenya mimi naweza nikasema mimi ninacho admire ni ile consistency yao na muda waliokuwa nao.
In terms of content kidogo niwe mkweli, bado hawajanisukuma kwa sababu bado wanatumia content za nyumbani sana. Yaani ukimsikiliza anahadisia mambo yao. Kwa hiyo kama huyajui huwezi kuelewa.
Huwezi kuwa kweli.
Sasa kama siwezi kuwa mnafiki. Mimi sijui wa Kikuyu na wasikia kupitia yeye akimtania.
Wanandi sio watu gani?
Simjui Ruto, Ruto namuona kama Mkenya, kama joke anazopiga sio universal, mimi nikarelate. Na ishara kusema oh okay, jamaa amepanga vizuri seti yake.
Okay, lakini
Lakini kwamba nikimuona anasema at least kuna mmoja anaitwa YY comedian.
Okay, yes, nampa.
Yes. Huwa mara nyingi ana joke ambazo unazikuta ziko universal. Yaani zinaposema universal ni kwamba zinagusa asili mbalimbali za watu. Lakini shida ya Wakenya comedian wanaongea vitu vyao vya nyumbani sana. Yaani anaongea mazingira yao, utamaduni zao.
Vinavyohusu mazingira na tamaduni zao ambazo ni ngumu.
Na ndio maana niambie wewe ni comedian gani wa Kenya ambaye ni mkubwa nje ya mipaka?
Yeah.
Aliyewahi kuthubutu ni Eric Omondi.
Eric Omondi, yes.
Lakini pia alifika sehemu kama vile akastuck, anarudia rudia sana yale yale.
Yale yale. Kwa wewe kwa upande wa watu baki unalipa kama msanii lakini pia kama kiongozi, si ndio? Unachukua mara mbili hapo.
Hapana. Mimi nimewevu kulipwa kama msanii, silipwi kama msanii. Nalipwa kama kiongozi tu.
Okay.
Nilisema hiyo ya usanii sitolipwa.
Okay.
Yeah.
Kwa hapa Bongo na hapa Tanzania unakubali nani Tanzania hapa? Kwa wachekeshaji ambao wapo wenzenu akina wapo?
Hapa Bongo. Hapa mimi Bongo bwana, kuna mtu mmoja anaitwa Dogo Pepe.
Pepe. Hapo siku hizi simuoni.
Yupo, tuko naye, ni hatari sana.
Yuko wapi siku hizi? Pepe.
Ana perform sana da. Na mtu mmoja MC Pilipili.
MC ndio.
Unajua MC Pilipili watu wengi hawajamuona akiwa kwenye ile tunasema prime time yake. Yaani akiwa wa moto. Mimi nimekaa na Pilipili mwaka mzima. Kwa hiyo nimemuona akiperform Pilipili ile akiwa kweli bado comedian ni mzuri. Alikuwa ni hatari.
Okay.
Hatari.
Wapo unajua MC sorry. Ni wengi ambao wanafanya vizuri sana hasa kwa Tanzania hapa. Unajua mimi pia ni mdau sana wa comedy hii ya uchekeshaji. Kuna bwana mmoja MC Eliud. Ni mtu ambaye mwanzoni alibezi sana kuzungumzia masuala hasa masuala ya nyumbani kwao pia Mbeya kule. Hapo umetaka kupinga kwamba watu wa Kenya wanazungumza sana mambo yao binafsi. Eliud unamzungumziaje Eliud? Maana kila kija hapa pale jukwani ni mambo ya Mbeya, mambo kadhalika kadhalika.
No, anakuwa mzuri sana hapa nyumbani. Shughuli itampata kama atatavuka mpaka sasa. Akienda kumzungumzia Mnyakyusa hapo Zambia, wasipoelewana, yeye akirudi backstage atakuwa atachemka.
Kwa hiyo uwezo wa MC Eliud ni kwamba ni
Mpaka sasa hivi ukiniuliza kwa hapa nyumbani, kwa upande wangu tuko super.
kwa upande wako wewe yuko super.
Akivuka mpaka no, sio shida, avuke kwanza.
Ni shida.
Sijamuona akivuka.
Akaone kule.
Akivuka akafanya vizuri inshallah. Yes. Kwa sababu nikwambie, kama comedian ukiona una mtindo ama utaratibu wa kufocus na content. Unajua iko hivi, kama stand up comedian unaweza siku moja ukapiga aina fulani ya content ikaenda sana, na hali ya kibinadamu unaweza ukajikuta tu umepata ulemavu, ukawa kila ukitengeneza. Na hata mimi ambacho huwa napambana sana na watu wangu pale watu baki, unakuta labda leo hii tumefanya show, kapata content imeenda fulani kali, anakuja mazoezi yajayo, unakuta yani amedeviate kidogo tu. Yani kama leo aliongelea labda kanisani, kesho yake anaongelea kwaya. Naambia tulia baba, kanisani imetosha, tarudi siku nyingine.
Imetosha.
Sasa hivi nenda upande, nenda toka kwenye ile comfort zone.
Mwingine.
Ili uweze kutoka kwenye comfort zone, mimi nakwambia nenda msikitini, nenda kanisani, soma kitabu, nenda klabu, nenda msibani, kapande daladala, panda basi, panda ndege. Oya, jichanganye, ndipo utapoweza kuwa universal.
Kuna kitu ulikizungumzia hapa nikashangaa kidogo kwamba mtu anayefanya uchekeshaji wa mtandaoni anashindwa vipi kwenda kuperform jukwani. Na mimi hapo hilo nimeshangaa kwamba kwa sababu content ni moja, uchekeshaji ndio content, kwamba mimi ni msanii, kuna ambaye anayefanya jukwani, mimi nafanya mtandaoni. Difference iko wapi kati hapo? Kwa nini yule anayefanya mtandaoni asiperform vizuri jukwani? Nadhani kwa nini?
Mtandaoni kuna cut, rudia.
Yeah, okay.
Si hapo nimezingua, ngoja nirudie. Kwenye stage ni Kisoli on the stage, ni live.
Watu sasa hapo uwezo binafsi.
Sorry, hapo natulia, ehe, tuambie. Hakuna cut, hakuna repeat. Alafu kuna vitu vitatu tofauti. Ucheshi, yani wewe kuwa mcheshi hakufanyi uwe mchekeshaji.
Kweli?
Ila ni ishara ndogo ya kwamba unaweza ukawa mchekeshaji.
Mchekeshaji. Okay.
Mtu anaweza kuwa ni mcheshi, lakini kila uchekeshaji ni discipline.
Lakini sio mchekeshaji.
Yaani inabidi utulie, uandike, ufanye mazoezi. Ukipanda kwenye stage upite mule, una improvise kidogo. Si unanielewa?
Nakupata vizuri.
Kwa hiyo mtandaoni kuna hiyo cut repeat, cut repeat.
Kwamba anakuwa hana uwezo binafsi.
Sio, no, ni kwamba tu upande huu hayuko vizuri.
Anaelekezwa sana. Okay.
Yani kwamba kwenye mchekeshaji wima sio kitu chake, kama mimi ambao sio sana kwenye mitandao.
Na tukiwa tunaelekea mwisho kabisa, maisha yako, maisha ya MC Kisori na maisha ya Humphrey Richard tofauti iko wapi? Kwamba uchekeshaji unakuathiri vipi kwenye maisha yako ya kawaida? Kwamba watu wanakuona majukwani unachekesha. Sasa kwenye maisha halisi wewe uko mtu serious sana. Hii inakuathiri vipi kwa jamii? Maana mtu anaweza kuona kwamba huyu jamaa si ni, yaani maisha ya jukwani mtu analeta kwenye uhalisia wa maisha. Hii haikupi shida?
Alijai kunipa shida.
Yeah.
Kwanza cha kwanza mimi umaarufu haunipi tabu, sihangaiki nao, haunitesi, siufikiri wala sijifikiri kama mimi ni maarufu. Mimi naishi kama Kisoli tu. Nachoshukuru Mungu nimefanya kazi ambayo inanifanya watu wengi wanifahamu. Na uchekeshaji haunifanyi mimi kupoteza utimamu wangu wa akili.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo bado naendelea kutumia utimamu wangu wa akili. Na siku zote watu wanakutafsiri kutokana na wewe unafanya vitu gani. Mimi ukija kwa stori za kuchekeshana tutachekeshana. Ukija kwa userious na kuwa serious.
Yaani haujawahi kuwa mahala fulani uko serious alafu mtu yaani mtu akagundua tu kama huyu jamaa ni MC Kisori tu hivi. Yaani hujawahi.
No, hizo zinatokea.
Kwamba yani uko sehemu kwenye swala serious. Alafu sasa mtu huyu mtu huyu si Kisori tu bwana, Kisori MC Kisori tu huyu.
No, inatokea, lakini mara nyingi huwa namwambia mtu mtaalamu, muda wa nini wa kazi, vunga to focus na hili jambo, acha comedy to focus.
Kwa hiyo Kwamba sisi serious. Ndio. Ndio.
Na mara nyingi inategemea na mazingira. Kama ni wewe tu tumekutana hivi sehemu tu tunaongea, sina haja ya kutumia nguvu kukuelewesha. Lakini kama tunafanya kazi serious, lazima hata wewe kama mtu mzima uelewe kwamba bwana ni muda wa nini wa kazi.
Kingine ambacho kimenishangaza sana kwenye wasanii wengi wachekeshaji, wengi ni wasomi, wengi wana professional zao kabisa. Kuna watu wengi sana ambao ukiwafuatilia na zao watu wana kazi zao kabisa na kadhalika. Wewe ni nafahamu ulikuwa unafanya kazi benki zamani. Ni kwamba kweli comedy ni kufanya kazi benki au what happened? Yaani kwanza kazi benki ukaenda kwenye kuchekesha watu kweli ama what happened?
Kwanza kitu cha kwanza, mimi ni muumini sana wa vipaji. Na ndoto yangu kubwa ilikuwa ni kuishi kwenye kipaji changu. Mimi sisukumwi na pesa. Pesa ni matunda baada ya kazi. Kwa hiyo na napenda sana kuishi ndoto yangu. Kwa mimi nimefanya kazi benki, na hata wakati niko benki walikuwa wanataka kunipeleka, kuna programu, kuna nafasi walikuwa wanataka kunipa, nilikuwa naomba mimi msinipe, nitawapotezeeni muda, mimi nitaondoka. Kwa mimi tangia naanza kazi niliwaambia nitafanya kazi miaka hii, taacha.
Tano.
Kwa ilipofika miaka 5 nikamwambia naacha.
Na familia labda wazazi wametoa ada nyingi kukusomesha, alafu unaacha benki, hapakuwa na nani yote ile conflict yote ya wazazi.
Hapana, nashukuru Mungu wazazi wangu mimi ni watu ambao wanakuuliza, oya, una uhakika? Ndio. Nikaacha. Sababu mimi haiwahusu ndugu wengine sasa.
Ndugu wengine, jamii, marafiki hawaku, lakini si wali
Siwezi kujieleza kwa watu wengi hivyo.
lakini si wali kidogo, sasa jamaa huyu tena
Sikujieleza kwa mtu mwingine. Nilijieleza kwa watu hawa.
watatu tu,
Mama, baba, mke wangu.
Wife.
Basi wengine wote mfate. Hautaki niache.
Sasa mke akisema sasa jamani familia itakuwaje kuchekesha?
Mke wangu Zui ananijua.
Na umesema kwamba mwanzoni mlifanya kuchekesha kwa bure, yani bure.
Bure.
Umeacha kazi benki, umeenda kufanya kazi bure.
Uchumi nyumbani haukuyumba. Na hilo haikuwa sababu ya mke kwanza, hey, umeona sasa nilikwambia.
Kabla sijaacha kazi kuna kibunda nilikuwa nimesave.
Ulijitengea kibunda.
Nisiwe muongo. Nilikuwa na backup.
Ndio, karibu sana.
Nilikuwa nasema huu mzigo hapa hata wakigaragara humu ndani hawaumalizi mwaka mzima. Na huu mwaka siwezi kuwa nimekosa cha kufanya. Na kipindi mimi naondoka nilikuwa na vishughuli. Nilikuwa kuna sehemu nimeweka weka. Yaani ngoja niwaambie kitu kimoja.
Karibu sana.
Nikiwa muongo kwamba eti niliondoka sikuwa ndio nimeondoka nimeacha nimeanza na zero, uongo. Nilikuwa kuna pesa nimesave, kuna sehemu nime invest.
Umeinvest baadhi ya miradi.
Kwa nikasema hii miradi itaweza kunisukuma kwa muda fulani. Mpaka huu muda unafika mimi tayari nitakuwa nimefikia hatua hii.
Mahala fulani.
Kwa sababu ukumbuke mimi wakati naacha kazi nilikuwa tayari nimeshakaa benki miaka 7. Lakini tayari kwenye comedy kama comedy nilikuwa tayari na miaka 6 kwenye comedy. Kwa tayari nilikuwa nishausoma mchezo na nishaanza kuona kwamba hii game haina muda mrefu itaanza kulipa.
Kulipa.
Ila tu kinachotakiwa ni userious. Na mimi kilichonisukuma kwenye comedy, acha tu kuipenda, ninatamani tujenge comedy kwenye taasisi ambazo zinaeleweka. Yaani mimi ukiniuliza kwa nini uliacha kazi, nakwambia I want to build a systematic institution. Na ili uweze kutengeneza hicho kitu, it needs your, tunasema
Commitment.
100% commitment.
Yes.
Na haiwezi kutokea mtu mwingine, lazima mtu awe a sacrifice. So nikasema acha ni sacrifice mimi ili niweze kukipata hicho kitu.
Yes, eh? Yes, eh?
You see? Kwa sababu nikwambie, kwani hiyo benki inayofanya kazi haiwezi kafilisika? Ikifilisika unajua watachofanya nini? Watapiga mahesabu kutokana na sheria inayoongoza, watanipa barua yangu. Si basi. Kama nchi inaanguka, nchi inaweza ikaanguka. Tumeona Libya, tumeona Syria, nchi zimeanguka, iweje kuwa benki?
Uchumi ukidorora na maisha mengine kuendelea Syria, yes.
Sasa na mimi nataka nisimamishe taasisi ambayo watu wengine wanaweza wakaja wakakaa wakasema niko salama.
Una watoto?
Wawili.
Kuna anayeonekana kurithi?
Amna, mmoja ndo miaka 4 anaenda, mwingine ndo ana mwaka mmoja na miezi bado mitatu.
Chekesha. Bado okay.
Takuwa muongo. Bado wanacheza wale hawana.
Kuna siku hivi, kuna siku huwa ukiperform afu wife nyumbani akwambia, leo mume wangu, leo hujadeliver kabisa leo.
Amnajua nikwambie kiukweli, katika maisha yangu ya comedy sijawahi kutokuchekesha. Serious, yani hiyo kama nimepanda kwenye stage ya comedy ile nikaacha kuchekesha mbele ya Mungu sijawahi, haijawahi kutokea hiyo siku.
Okay.
Haijawahi kutokea.
Kwa na nasema kwa sababu pia kuna jambo ambalo pia la muhimu sana hapa, lakini limekuwa pia likiwakuta watu wengi maarufu, sio tu kwenye eneo lenu pia. Ukinapokuwa maarufu lakini pesa ipo kama ulivyosema hapo, unalipwa hela nyingi sana, yaani unalipwa kwa dakika.
Usiseme hela nyingi, nalipwa.
Ni hela nyingi unalipwa. Sasa sawa, vipi usumbufu mtandaoni, lakini pia kawaida kutoka kwa
Usiniwekee maneno mdomoni. Kawaida. Wanawake, kawaida. DM zipo nyingi.
Sana kwamba bana sasa, hebu nipe
Nakupenda, napenda muonekano wako.
mfano, hebu nipe mfano, ngoja kwanza. Pengine mfano bana, unajua sasa na ndugu yangu bana nataka sasa na yani unadhani anakuwa analenga nini zaidi, pesa au nini zaidi?
Watu wengi wanapenda watu maarufu, wanapenda umaarufu.
Shemu hajawahi kufumana na baadhi ya hizo vitu?
Mke wangu ashika, yani mke wangu kwanza hata simu ikae hapo. Hapokei, hafungui.
Da, una bahati sana neno hilo.
Na bahati sana.
Ni kweli kwa sababu
Na najua. Kwa mimi ninachojibugi nakupenda, asante. Wewe mzuri, nashukuru Mungu.
Bana wewe ngoja, wewe ni binadamu bwana. Huwezi hujawahi kutumiwa DM picha nzuri na mtu kwa sema mashallah, hii nikakushawishi kidogo.
Zipo.
Na unashawishika sana kidogo.
Zipo. Kiukweli. Huwa mara nyingi mimi najua sababu huyo mtu yeye kwa sababu ameniona kwenye mtandao, angeniona mimi 2014 labda asingejaribu kunitamani. Kwa hiyo kuna namna ambavyo unacheza nazo. Alafu pia ni ile tu wewe mwenyewe tu kujua nafasi yako ni ipi, unataka nini.
Ni nini? Na unataka nini zaidi yani kweli? Yeah.
Kwa sababu uzuri, maumbo na nini ni vitu ambavyo tunaviona tu.
Okay.
Unaweza ukashawishika lakini unajizuia. Unajishikilia kidogo mzee. Ukishawishika na kila mtu ukaenda mzee, hutofanya hata hiyo kazi. Utakuwa unakesha unazunguka na watu tu.
Ila kuna sehemu lazima utateleza tu mzee.
Wewe bwana, mimi na hofu sana mwanangu. Afu mimi mchoyo sana.
Mtazamaji wa Uhondo Online TV, ni mahojiano maalum na MC Kisoli, ambaye ni mchekeshaji wa kundi la Watu Baki, lakini pia ni mmoja kati ya viongozi wa kundi hili ambao kimsingi linafanya vyema sana.
Naam.
Mimi nimemaliza, lakini pengine una la kuambia wadau wenu wa kundi la Watu Baki, lakini pia labda kuna watu ambao unataka kuwatia moyo, watu ambao wana vipaji vya uchekeshaji, vijana ambao wanadhani wana uwezo wa kuchekesha lakini nafasi hawana, hawapewi, yani hawana fursa. Labda tumalizie hapo.
Kwa wadau wa comedy tunashukuru sana kwa kuendelea kutuamini. Tunashukuru sana kwa kuendelea kutupa support. Nyinyi ndio mtaendelea kuikuza hii sanaa kwa support yenu. Tunashukuruni sana, Mungu azidi kuwabariki. Kwa taasisi za kiserikali, zisizo za kiserikali pia tunatoa wito jamani, karibuni kwenye uwekezaji wa stand up comedy. Ni sehemu ambayo ni nzuri na salama. Kwa wasanii ambao wanafanya comedy, tuongeze ubunifu, tufanye kazi kwa bidii. Kwa wanaokuja kabla hawajaja kwenye tasnia, wafanye research, wajue wanataka kujiingiza kwenye kitu gani, wajue wanataka kuja kuwa kina nani kupitia hii sanaa. Wasije tu kwa sababu ya kutafuta followers na comment, wataumia.
Okay. Nyuma ya kamera amesimama Fadhili Komba, The Magic Voice, Network Breton Masalu, na hapa ni Dodoma.